Mr Pimbi kwa mara ya kwanza amepagawa na kazi mpya ya Harmonize, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumsifia kwa kile alichokifanya Harmonize kwa sasa hivi, na kwa namna moja ama nyingine ameshindwa kujizuia na mpaka amemposti Harmonize kwa mara ya kwanza. Kumbuka hapo katikati tunaona alikuwa anamponda kila kazi alikuwa akifanya, amekuwa akisema kwamba Harmonize ni kama anapotea kimuziki, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize kiki za mapenzi ndizo zinazompoteza. Sasa kwa mara ya kwanza naweza kusema hivyo, baada ya kumponda kwa muda mrefu Harmonize, Mr Pimbi akaandika, humu huyu Konde ameua sana, nimekaa kimya nimeshindwa. Maana yake ni kwamba amekaa kimya na ameshindwa kuvumilia jinsi alivyofanya Harmonize. Kwa namna moja ama nyingine amezungumza humu kwenye ngoma mpya ya Harmonize ni kama ametisha kinoma noma, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana ameshindwa kukaa kimya kwa sababu ameona asipitwe na hiki kinachofanyika ama hii ngoma mpya, na kwa namna moja ama nyingine ameamua kunyosha mikono juu na kumpa maua yake Harmonize. Sasa basi, baada ya sifa hizo za Mr Pimbi kwenda kwa Harmonize, na kama unavyojua alikuwaga na support kazi za Harmonize hapo nyuma na baadaye akakengeuka na kwenda WCB. Mashabiki wamekuja kutoa maoni yao. Mmoja anasema kwamba husemi kama kakopi, hasemi kama amekopi. Mmoja anasema yeye au producer usiongee kitu haujui kitu chochote. Mmoja kaandika kwamba mjukuu wa mama, akimuita huyu Nabii Kubanga akimuita Mr Pimbi mjukuu wa mama. Mwingine akaandika ameshindikana Konde Boy. Kuna mmoja ama nyingine akasema ameshindikana. Mwingine anasema yani mnajaza Konde kweli, dunia ina watu na viatu, jiangalie raia leo unafiki umeweka kando. Kuna mmoja ama nyingine siku ya leo unafiki ameweka pembeni. Sasa hapo ndo ninapo kukubaliki Mr Fact, au sio bana? Inaonekana ushabiki amemkubali na amekubali pointi ya Mr Fact, yani kwa Kiswahili Mr Ukweli, au sio bana? Huwa anakuchana pale ambako unapozingua, amekuwa akiongea ukweli. Mmoja anasema kwamba mbona kama Malimba umelipwa nini, au sio bana? Hata mi naona pesa atakuwa amelipwa Mr Pimbi. Hapa wakimaanisha pengine Mr Pimbi kumkosoa Harmonize na kumsifia Diamond, walikuwa wanasema pengine amelipwa na WCB au sio, amelipwa na Diamond, lakini sasa hivi kibao kimegeuka, watu wanasema pengine atakuwa amelipwa. Huyu jini kujiangusha tu, tatizo ufupi wake wa panya, ameua nini? Tuambie kwamba anatakiwa aelezee ameua nini. Hata wewe umeamua kuficha ukweli, kumbe wewe Pimbi kweli, na uache kumtukana basi. Yani kuanzia leo uache kumtukana Harmonize kwa sababu ni kawaida ya kumzungumzia vibaya na kumtukana pale anapokosea, na hata kama anapatia kuna wakati amekuwa akimkosoa. Naona mpunga ushaingia sasa. Mmoja anasema leo umeamua useme ukweli. Leo sote tumekukubali Mr Fact, kwa sababu kuna wakati mwingine comment zimekuwa ni tofauti, zimekuwa against naye, maana yake wote wamekuwa wakimpinga na kusema kwamba wewe unapoelekea sio kuzuri. Mmoja anasema kwamba ushubwada mtupu, siku zinavyosonga ndio nazidi kuelewa hii ngoma, yani siku zinazidi kwenda shabiki huyu anazidi kuelewa hii ngoma. Mwingine anasema kwamba Chino amekuwa dansi wa Konde siku hizi, hatimaye Mr Pimbi umerudi kwa mstari, Konde anajua sio mchezo, bombo clat. Mmoja anasema hamna nyimbo hapo, ukweli usemwe. Pimbi umeongea ukweli kaka. Mmoja anasema bado hujasema Pimbi, kuna nini Pimbi, umesalenda leo kabadili dance au sio bana? Yani inaonekana ni naweza kusema kwamba imewashtua wengi, hasa wale wanaofuatilia taarifa anazotoaga Mr Pimbi kwa siku ya leo inaonekana imekuwa ni changamoto au imeonekana kuwa ni siku nzuri sana na wameonekana kukubali alichokizungumza Mr Pimbi. Mmoja kaandika Mr Pimbi jifunze kubalance shobo. Diamond hataki mazoea na wewe. Rudi kwa Harmonize akustili, sio kumponda. Kuna moja ama nyingine anaweza kawa na Na shobo na Diamond alafu Diamond hamtaki. Pengine angerudi kwa Harmonize kwa sababu pengine anaweza kumstiri. Mmoja anasema kwamba Pimbi ni Pimbi, kweli ulijua Wasafi watakupokea au si bana? Toka shwa toka chawa mkubwa mara umtukane, nyinyi ndio wachawi sasa, au sio bana? Maanake alikuwa ni chawa mkubwa, alafu sasa hivi tunaona ni kama alikuwa anamponda Harmonize. Leo umeongea ukweli mwanangu, wale wa 10 over 10 twende kazi. Mmoja anasema kwamba kwa jua au sio? Mmoja anasema kwamba okay, akaandika Diamond typing na bado. Kwa hiyo hii kauli ya Mr Pimbi imepokelewa kwa mikono miwili na mashabiki wa Konde Gang, lakini mashabiki zake, na kwa namna moja ama nyingine ameonekana au sio, kupongezwa na kauli yake, na wengi kimwambia kwamba ni bora abaki kwa Harmonize kwa sababu huku anakoelekea sio kuzuri, kwa sababu walikuwa wanamkataa, au sio bana, walikuwa wanamkataa na kwa namna moja ama nyingine alikuwa anapotea. Unajua kuna wakati mwingine wanasema mwana mpotevu. Kuna wakati mwana anapotea anaelekea nchi ya mbali ambapo anakutana na maswaibu, anaweza kula chakula na nguruwe na vitu kama hivyo, lakini mwisho siku akikumbuka nyumbani kwamba alikuwa anakula nyama, anavaa anachokitaka, analala pazuri, lakini ugenini kumekuwa ni changamoto. Ndivyo inavyokuwa safari ya Pimbi, kwa maana ya kwamba kule alipokuwa alikuwa anapotea, au sio bana, walikuwa wanampotosha, na hiyo yote inasemekana kwamba pengine alikuwa amenunuliwa na Wasafi ili kwa ajili ya kumponda Harmonize, yani wamenunua ugomvi, au sio bana, kwamba kuna moja ama nyingine yeye alikuwa ni supporter mkubwa sana wa Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumponda kimeonekana kuwashangaza wengi sana, au sio bana, na inaonekana kwa upande wake imemuingiza katika changamoto kubwa sana, kwa sababu wengi walikuwa hawategemei na hawaamini wanachokiona kwa Mr Pimbi, ambapo inaonekana Mr Pimbi alikuwa anaonekana kuwa ni mtu wa tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu walikuwa wanamzoea, na wengine wakisema kwamba Mr Pimbi atakuwa amepokea chochote kitu kutoka Wasafi ili kwa ajili ya kuweza kumponda, au si bwana, kumponda Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha kumsifia leo imeonekana kusafisha nyota yake na kusafisha barabara ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi hata kufuata katika komenti zake waliokuwa wanamponda basi wamempongeza kwa kauli yake hiyo. Unalipi la kumshauri Mr Pimbi? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.